Naam, waligani mdau mfuatiliaji wetu wa Fetty Media. Aha, ni matumaini yangu mzima afya kabisa kabisa kabisa, na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao ametujalia, tuko na happy, lakini if you are not happy basi niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu akukumbuke na wewe akupe furaha ya milele ambayo itakufanya uenjoy kama mimi ninavyo enjoy hapa. Sina hela lakini nafurahi, niko yani siwezi nikaelezea how I feel today. Na ukiangalia leo ni siku maalum kwa ajili ya kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wenzetu wa Kristo, which is very good. Tuendelee kuadhimisha siku hii tukiwa na amani, lakini vile vile kama tunaenda kupati na nini, basi ikumbukwe tu kwamba tufanye yale ambayo yampendezayo Mungu, tusijifanya fujo mara kupigana mara hivi na vile, kuwa haipendezi kabisa. So to make sure kwamba tunasherehekea siku yetu na tunaiacha ipite salama kabisa kama Mungu ambavyo ameturuhusu tupate uhai wa bure, basi na sisi tusikaribishe zile fulani hivi za ugomvi ugomvi na hapa na pale zikaja kusababisha mambo fulani ambayo atakuwa hayako poa. So nikushukuru kwa ambao umechukua muda wako kuwa na sisi Fetty Media. Hopeful utojutia kabisa kutuchagua Fetty Media, sababu kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia. Be with us mpaka mwisho. Na wacha nikwambie Fetty Media tuko na habari tofauti tofauti. Nikizungumza habari tofauti tofauti hapo unapata habari za michezo, unapata entertainment news, unapata mikasa, unapata vitu vya siasa, yani vingine vingi vyote tunakuja kuvipata hapa Fetty Media. So be with us mpaka tamati. Na kitu kingine ni kwamba nikumbushe kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, usubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kwa haraka kabisa. Bila shida yoyote. Yani ukisha subscribe turn on notification, pale tunapokuwa tuna drop our news, basi tunakuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazinyaka mapema kabisa bila shida yoyote. Sababu ukisema kwamba okay nimesubscribe nitapata tu habari zao, utapata, lakini sio kwa right time. So sisi tunahitaji upate kwa muda ule ambao upasao kupata habari. Tunapokuwa tunaziachia, basi nawe upate hapo hapo. Maybe itokee emergency, maybe you are offline, uweze ukapata notification, lakini pale utapokuwa online basi notifications zitakujia na utaenda ku click, then barabara utapata kile kitu ambacho tumekuwa tumekuandalia kwa siku hiyo hapo. E bana, katika siku ambayo huwezi kuacha kuizungumzia ni siku ya jana, uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa pale nakwambia, kwa Mkapa achomoki mtu, hatoki mtu. Ni siku ambayo imetupa credit fulani wa Tanzania, haswa mashabiki wa Yanga baada ya mechi kuchezwa pale ya robo final I think, ikihusisha timu ya Mamelodi kutoka nchini South Africa, lakini vile vile na Young Africa kutoka hapa hivyo hivyo Young Africa kutoka hapa Tanzania, which was very good kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu tulikuwa na Watanzania wengi wamejaza Mkapa na celebrations zilikuwa nyingi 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 sana. Hatukupoa, yani toka game inaanza mpaka inaisha Watanzania hawakupoa, wakawa na shout na shangilia timu yao. And I think that things ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinawapa wale motisha zaidi ya kucheza vizuri, kupambana vizuri mle uwanjani. Despite of that, tunakumbuka a day before ya jana ambayo ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wanacheza wenzetu wana Simba, ilikuwa yani mashabiki walikuwa kama ni watu fulani wa off, kwamba hawakutaka yani waamini kama anaweza kawafunga na nini, walitanguza hofu mbele. That's why kelele zao zilikuwa ziko tu katika wakati wa kufunga goli, lakini kwa upande wa Yanga jana, yani toka mechi inaanza mpaka inamalizika. So tuwape maua yao, wamepambana sana. Mashabiki si unajua wanaleta amsha uwanjani na nini, so tuwapongeze kwa hilo. Lakini ndio tuwapongeze timu nzima kwa kupambana mpaka kutoka suruhu, sijui nitakuwa niko sawa, yani kutoka draw, yani huyu bila and then huyu bila, yani wako the same, umeona. So tuendelee kuwapongeza, lakini vivyo huwezi kuwapongeza Yanga bila kupongeza kamati yao kwa nyuma, na yenyewe inastahili pongezi. Lakini licha ya hayo bwana, kitu ambacho nimekusogezea haswa kuhusiana na news ya jana hiyo kuhusiana na mpira, mwanadada Wema Sepetu Chimama wa WHOZU naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa katika harakati zile pale za kushangilia Yanga na nini, na kuna vitu ambavyo tukaenda tukavijua, umeona behind ambavyo tulikuwa hatuvijui kuhusiana na Wema na masuala ya ushabiki wa timu. Sasa tumeona ni mtu ambaye kidogo ilikuwa ni hard sana kujua nini shabiki wa timu gani, yani mpaka usearch ukae utulie, yani mpaka kukuta tu post yake ambayo amevaa jezi ya timu fulani inakuwa ni ngumu sana. Sijui ni nini na kwa nini sasa hivi imekuwa wazi, we don't know. Pengine ilikuwa ni muda wake sasa hiyo yeye kushow off kwamba okay, mimi ni mwana Yanga dam dam.
Kwa sababu tushazoea kuona tukua leo CCM, kesho Chadema, lakini hatukupata kujua ni timu gani, club gani hapa Tanzania ambao wanaishabikia. Amekuwa mwazi na alitupia jezi yake nzuri kabisa ya Yanga, na alikuwa ni mtu ambaye hana furaha sana kwa siku ya jana baada ya kutoka draw na Mamelodi. Na ikumbuke kwamba ni watu ambao walikuwa wanaongelewa sana, mechi hii iliongelewa sana sana sana, watu wengi walipa credit kwamba Simba ndio inaweza kumpiga Mwarabu au ikatoka suluhu, lakini sio Yanga kutoka suluhu na mtu kutoka South Africa. Ehe. Lakini tumeona yaliyoongelewa na yaliyotokea ni very different. So hii ikawa ni funzo kwa wengine ambao tunakuwa tunaanza kujaji mapema kwamba hey, hivi na vile, hivi na vile, hivi itakuwa hivi, hivi itakuwa hivyo. Iko kitu kinakuja kukuumiza baadaye. Hopefully kuna wachezaji wengi, licha ya wachezaji mashabiki, sababu sisi ndio tunakuwa tunaumiaga sana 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 on public na hata katika nyumba zetu huko. Umeona wale wa kwenda na matokeo uwanjani au wale wa kwenda ku like, yaani naona kama ni betting fulani hivi. Wanakuja kuangukia pua, unakuja ku regret, why jamani nilifanya hivyo, kwani nisingekaa kimya hivi na vile, kama mimi tu hapa ambao sipendi kujifanya mtu wa kutabiria mambo yanayokuja kati mimi najua huko, mimi sio level zangu. Lakini akafunguka kingine mwanadada Wema Sepetu kuzungumzia mahusiano yake yeye pamoja na Whozu baada ya kurudi kuachana kwa wiki, sijui kama sio wiki basi siku 4 hivi kuachana on social networks. Walikuwa wametembea sana, they breaking up, wameachana hivi na vile na nini, hawako tena. Na mwanadada Wema Sepetu kauli zake hivi na vile, japo hakutaka aweke wazi kwamba sisi tumeachana, lakini kuna kauli fulani ambazo zilikuwa zina connect watu waassume kwamba hawa watu hawako pamoja, umeona. So akazungumza pia kwenye ushabiki kwamba Chibaba alikuwa ni Simba dam dam, umeona eh? Na kutokana na mapenzi yake akamwambia bana, if you love me utanifollow where haya nilipo, yani nitakapokuwepo naye ndipo huwepo hapo. Ni maneno ambayo alizungumza jana Bibi Wema Sepetu kwamba yeye sasa ni Yanga na bibi na bwana Whozu mwenyewe Chibaba amehamia Yanga kutokana na nini? Ile love ambayo ako nayo kwa mpenzi wake, umeona eh? Na alizungumza mengi, lakini hiyo ndio kuja kuzua comment nyingi sana za wadau wa mpira, lakini sio mpira tu, baadhi ya celeb na nini kuzungumzia jamani, kwa nini jamani mapenzi yamekuja kumaffect nani kijana wetu namna hii, umeona. Wengi walitoa comment zao, lakini ngoja nikuachie muda huu hapa wewe uzungumze. Unadhani mapenzi yako, self love, itahusisha na masuala yako fulani fulani? Maybe tuzungumze kwenye upande wa klabu hizi za kushabikia mipira, lakini na kuna sehemu nyingine ambayo inamata sana kwenye upande wa kidini, nadhani itakuwa imeingilia sana mahusiano yako. Je, yatakuwa na uwezo wa kukushawishi wewe kutoka ulipo kama ni Muislamu au Mkristo kuingia kwenye dini ambayo sio yako, au kwenye masuala ya club pia hivyo hivyo? So comment hapo then tupata kujua kwamba watu bana wanaendeshwa na mapenzi au ni nini, au ni respect tu bana, kumheshimu bana, ninayempenda ngoja niwe naye kwa ajili yake. And what if mkaja kuachana, utabaki pale pale kwenye klabu ambayo unashabikia kwa sababu ya mpenzi wako, au utaondoka kwa sababu klabu ulienda kwa ajili ya mpenzi wako? So want to know, drop there.